Amepaliwa na maziwa. Hata hospitali Kaloleni walichodai amepaliwa na maziwa, labda
Mtoto mwenye umri wa miezi 3 amefariki dunia katika kitongoji cha Ilkiroti kata ya Moivo wilayani Arumeru mkoani Arusha, huku ikidaiwa ya kwamba ni baada ya mama yake mzazi anayefahamika kwa jina la Halima kumwacha nyumbani akiwa na dada wa kazi na kudaiwa kwenda kufanya biashara katika eneo la Kaloleni jijini Arusha. Hata hivyo, kwa mujibu wa rafiki ambaye alikuwa akishughulikia mazishi ya mtoto huyo, alieleza kwamba baada ya kufika katika hospitali ya Kaloleni alielezwa kwamba mtoto huyo amefariki kwa kupaliwa, lakini katika cheti cha kifo cha mtoto huyo inaeleza kwamba sababu iliyopelekea mtoto huyo kufariki haijulikani.
amepaliwa na maziwa. Hata hospitali Kaloleni walichodai amepaliwa na maziwa, labda alioandika hichi, labda yeye ndo kuandika hicho, na ndo tunataka turudi huko tujue ukweli umekuwaje, mpaka tunataka turudi kwa huyo daktari tumwambie sisi tumekamatwa na polisi, tuambie tumeandikwa kifo hakijulikani, lakini tulivyomleta mtoto wale tuambia amepaliwa na maziwa.
Wewe kusoma kuelewa maana ya neno unknown.
Mimi nilivyopewa cheti ni siwezi kusoma kwa haraka, sasa hiyo tuna mambo mengi. Sawa eh? Mimi sikuisoma hata hiki cheti mimi nilipewa nikaweka mfukoni. Hichi hapa nilipewa hiki cheti.
Nyanyua juu kidogo.
Hichi hapa.
Nyanyua juu kidogo.
Hii hapa.
Ehe.
Nikaweka mfukoni. Kwa hiyo sikukumbuka kukisoma. Sawa, kama kuna watu walijaribu kufuatilia ndo turudi tena tuanze kufuatilia mwanzo.
Na wewe ndio ulikuwa unafuatilia taratibu zote za maziko ya mtoto.
Ndio.
Na polisi walivyokuja hapa msikitini na kuchukua mwili kwa ajili ya uchunguzi, na wakati nyinyi mnasema kwamba alipaliwa, mkweli ni nani?
Tunaenda kujua huko. Tunarudi huko.
Mama yake alikuwa wapi huo usiku kucha?
Hapana, siwezi kuelewa. Maana mimi nimekutana na taarifa asubuhi.
Asubuhi.
Kwamba
Ya asubuhi. Mtoto amefariki wa fulani. Ndio nikasema ngoja nifike hapo nyumbani. Ndio akaniambia mtoto kweli amefariki, nikashuka wapi? Kaloleni, Kaloleni nikaja tumtafute sehemu ya kumhifadhi.
Baba wa mtoto yuko wapi? Kwa sababu kuna utata pia kwenye swala la baba wa mtoto.
Sasa kwenye baba hatuelewi huko alipotoka Geita. Kwa sababu alitoka na mtoto Geita, ameingia naye Arusha. Kwa hiyo baba hatumjui ni nani.
Huo usiku alimwacha mtoto na nani?
Kwa hiyo mimi sitambui kama usiku alitoka au alimwacha na mtoto na nani.
Si ulisema ameenda kwenye happy birthday.
Ya, wao ndo watajua wenyewe walivyosema. Sijajua kwa kweli. Mimi na taarifa tu za misiba na nikaja kusema tumstiri mtoto, mtoto ana dhambi lazima astiriwe. Kwa hiyo ndo maana mimi nikafanya juhudi za kumstiri mtoto na mapema kwa sababu ni katoto kadogo. Sawa eh? Hauwezi kusema ni mtu mzima tusubirie mpaka saa 10, saa ngapi? Mtoto yote anazikwa muda wowote.
Mama wa mtoto anafanya kazi gani?
Kwa kweli mimi sijui, ndio maana ndo amekuja Arusha, mimi ndo nimepewa taarifa, mimi nimepewa na rafiki yake. Ambaye rafiki yake ni rafiki yangu pia mimi. Ndo ameniita akaniambia sasa fulani kafiwa, twende. Ndo nikatoka. Besti yake yule, mimi ni rafiki yake mwingine. Kwa hiyo undugu sio lazima mpaka tuwe ndugu. Kwenye maisha haya sio mpaka tuwe ndugu, misiba sio mpaka tuwe ndugu, bali tunasaidiana.
Hata wewe unakiri kwamba hichi kifo kina utata.
Tutajua huko. Ndio tunaenda kusikiliza huko tutajua. Kwa sababu mimi sina maelezo ya kuyaelezea zaidi ya huko tunapoelekea sasa hivi, ndio tutaelewa maneno yanaendeleaje. Wananijua, akiniona tu wananijua.
Kwa jina naitwa Ustaz Hassan. Wakati natoka nyumbani kwa ajili ya swala ya dhuhuri, nikafika hapa, kwanza sio kawaida. Ndio yeye anasemwa kwamba huyu binti make hapa Arusha mimi miji na mitihani. Unasikia mtu anakuambia tu Ngorongoro, usifike ni polini, ni hapo mitaa ya Kaloleni hapo. Ndio kuna Ngorongoro yao. Na watu kweli wanaenda kuwinda pale. Sasa ndio anazungumzwa, hata mimi ndio nabaki na tahayari, wewe unamwacha mtoto unaenda kufanya yasiyostahili kama ni kweli. Sasa inakuwa ni utata, ndio matukio yake kama haya.
Ushauri wako ni nini katika hili? Kwa sababu maadili kama yamepotea hivi, watu hawafahamu majukumu ya wazazi. Mtoto wa miezi 3 unamuacha, mwisho wa siku unaondoka.
Kama ni kweli amemwacha mtoto, huyu mama wa mtoto ana maadili hovyo. Na hili tuseme ukweli, wala wasilaumiwe viongozi wa dini. Hii wewe unaweza kiongozi wa dini ukatumia ile sheria ya dini tuwabane hawa. Lakini nakwambia kuna haki ya mwanamke, na haki ya mwanamke huwezi kumzuilia kipaji chake. Sasa hivyo vipaji waliochagua ndio madhara yake haya. Kwa hiyo cha muhimu tujitambue.
Lakini sasa kama mtu amekufa ni kifo cha kawaida. Iweje hata wafiwa wenyewe wamejifunika, wamejitandika kanga na sio Waislamu tuseme, Waislamu wana ile tabia yao ya kuvaa nikabu kwa heshima na nini.
Sasa unajua kishakuwa tafrani ishatokea mahala kwa umati uliokuwepo hapa, mwanamke ameumbwa na sura ya aibu, labda akiwa wanawake watupu, lakini akizidiwa anakuwa mpole. Ndio maana ile hali umeona wamejifunika, hata kuwahoji wenyewe wafiwa, hakuna msemaji maalumu.
Na wala sijui kama huyu mwanamke au huyu mwanadada ana mume ama hana mume au ndio hizo ajali kazini. Allahu wa rasul alam.
Nyinyi mna utaratibu gani katika kumzika mtu anapokufa? Ni mtu tu anakuja na mtu wangu amekufa, nataka mumswalie.
Swala sio kwamba mtu wangu amekufa na kusalia. Kila kitu kina utaratibu. Muislamu yoyote akifa lazima afanywe mambo manne. Unaelewa shehe? Mambo manne. Cha kwanza lazima aoshwe. La pili lazima avishwe sanda. La tatu anatakiwa aswaliwe. La nne ndio anazikwa. Ushaelewa? Kwa hiyo mtu akija ndugu yako Muislamu, bana mimi nimefiwa. Hii sifahamu. Hii lugha ya ndege imekuja kwa meli hii.
Inasoma Kiswahili.
Sababu ya kifo.
Kiswahili.
Sababu ya kifo yeah.
Iko wapi kwanza wapi? Sababu ya kifo Unknown.
Unknown. Haijulikani.
Tafsiri yake?
Haijulikani.
Tafsiri yake haijulikani. Kwa kuwa haijulikani, ndio maana nikasema wanapeleka kunakojulikana wajue kilichomuua huyu mtu ni nini. Itajulikana.
Mama na huyu wanasema ni maziwa, amepaliwa. Hata hivyo, ndugu jamaa na marafiki pamoja na mama wa mzazi wakiwa msikitini kwa ajili ya taratibu mbalimbali za mazishi, jeshi la polisi liliingilia kati na kuzuia mazishi hayo kwa muda na kisha kuchukua mwili huo wa mtoto huo na kuupeleka katika chumba cha kuhifadhia maiti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha Mount Meru kwa ajili ya uchunguzi ili kubaini mazingira halisi yaliyosababisha kifo hicho.